Bora, mkulima bora.
Anthony Lungaho. I'm a resident of Shinyalu, natoka Shinyalu ndio nyumbani, na leo nimefika hapa Ikolomani Malinya kushiriki katika Uwezo Hustler Fund yenye His Excellency FCPA Oparanya is coming to officiate officially to see what kind of products that we in Kakamega and by extension Western Kenya are able to produce for the use of the common mwananchi.
Mkulima bora hapa hivi. Nataka tu balance. Mwingine mkulima bora, simameni nyinyi wote watu sita saba nini nini. Kuna Flying Eagles. Flying Eagles. Flying Eagles. Ulida warusu walitsimoni tsiloli. Omoyo kwenye. Flying Eagles hawako. Kuna watu wanajiita Alumu. Alumu Youth ama women. Alumu Women mko wapi? Tena nyinyi ndio mmekuwa mkulima bora.
Mimi kama Lusuli daktari nimeanzisha kampani moja Shinyalu inaitwa Luchina Grain Millers Limited.
Hapana, wewe umetembea kwa mkulima bora. Mkulima bora? Mkulima bora kujeni huku mbele. Haya, wale ambao tuko kwa miti huko, tafadhali tunasonga, tunaambiwa tusonge hivi.
It is the only company of its own in the whole of Kakamega County that is doing what we call value addition.
Tukuje tukae, nafasi yetu iko huku. Wale vijana tafadhali tunaambiwa sasa tusonge hivi, kila mtu aje akae.
Inasiaga unga, ina package na kuuza.
Mkulima bora nataka mkae hapa mbele so that we can easily identify you people.
Na hii company imekuwa registered na the Kenya Bureau of Standards, licensed to produce maize flour.
Flying Eagles.
It is also licensed to produce animal feeds pamoja na chicken mash.
Flying Eagles nini nini? Flying Eagles nini? Thank you.
I thought of one way of assisting watu wa Shinyalu and the entire of Kakamega as a whole by putting up a factory. This factory has the following components. One, it is creating employment. Right now nimeajiri vijana 20 who are working in the factory. Nimeajiri wengine kwa depot. Those who are in the factory are 20 and have a depot in Kakamega which has also employed two people. So by putting up a factory, and especially in Shinyalu, I thought of a way of creating employment so that our people, instead of just the boda boda industry, we can also have another industry apart from the boda boda. Number two, it is also a point of sale. All farmers within the county and by extension even from Eldoret are supplying maize to the company. That is a ready market. And by doing so, I'm encouraging what you call a circular flow of income. Money coming from the company, going to the farmers, farmers coming back to buy the flour that are produced. I get that money, the profit that remain, I expand the factory. That's what you call in economics a circular flow of income. Na ningesihi viongozi haswa Kakamega County, hatujasaidia watu wetu sana. Hii ndio industry peke yake iko Kakamega ya kutengeneza unga. Imagine mahindi yenye tunatoa Lugari wapi na wapi, it ends in Kitale, alafu muhindi anasiaga, anarudi anatuuzia. I want to encourage viongozi wale wengine wako na maono kama mimi, tukuje pamoja, tushirikiane, tuweke industries zingine Kakamega. Niko na miradi kadhaa wa kadhaa yenye nafikiria kuanzisha Kakamega, na ni hivi karibuni nakuja kuanzisha water purification plant in Kakamega. Nishanunua a water purification plant, nishakodishiwa nyumba hapo Kenya Industrial Estates. Watu wa Kenya Bureau of Standards watakuja next week kuiangalia, na itakuwa inatoa maji through reverse osmosis. Ile maji hata ukipata ya borehole unakuja unaiweka kwa machine na iko na automatic kuweka vifuniko na rubber stamp zake.